Kaunti ya Kiambu, wakulima wa parachichi katika eneo la Gatundu, kaunti hiyo ya Kiambu, wanakadiria hasara ya zao lao baada ya wahalifu kuvamia na kuvuna parachichi mashambani mwao. Inadaiwa wahalifu hao ambao ni vijana wameungana na kundi fulani la madalali eneo hilo na hununua parachichi hizo kwa bei ya chini kinyume na inavyotarajiwa. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anaokitwa taarifa hii kwa kina.
Sisi usiku hatulalagi. Waizi avocado wanatuchokesa kabisa.
Kilio hiki kinaashiria machungu wanayoyapitia wakulima hawa eneo hili la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Maparachichi, zao ambalo ndilo tegemeo la kitega uchumi kwa wakulima hawa. Inadaiwa kundi fulani la madalali limeungana na vijana wadogo wa shule Gatundu kwa lengo la kuvamia na kuvuna maparachichi haya na kuyauza kwa bei ya chini ya shilingi 3, kinyume na bei ya kawaida ya kati ya shilingi 10 na 20, jambo ambalo wakulima hawa wanasema ni hasara kubwa.
Na kitu very funny enough, ukimkuta akiwa ameweka kwa chondo au kwa kikapu ile ambaye yeye mwenyewe anachukua, hata umfukuze namna gani anaenda naye, hawachi.
Kuna cartels ambao wako kwa kahawa, wako kwa majani chai. Sasa hao macartel sasa wameanza kurudi kwa hii tunda la parachichi ambalo liko na pesa mingi sana.
Kulingana na wakulima hawa, kukithiri kwa wizi wa maparachichi Gatundu kumewanyima usingizi, huku wakilazimika kukesha mashambani kuhakikisha usalama wa zao lao dhidi ya wahalifu. Lakini juhudi zao za ulinzi hazijafua dafu.
Usiku tunalala tukihahuka. Tunalala hatuoni usingizi. Tukisikia panya na panya huko kwa kabati nywe, tunastuka, tunafikiria ile avocado inakuja kusukuliwa.
Wakati huu tuko sasa, avocado sasa zimekwisha, zimevunwa, tunangojea sasa the next season. Lakini sasa wanafikiri sasa wataigilia maneno ya mahindi.
Wakulima hawa wameitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kuwaondoa madalali wote eneo hilo, huku wakitaka idara ya usalama kutuma maafisa zaidi kukabiliana na wahalifu wa maparachichi Gatundu.
Zile vibanda ambazo ziko kwa shopping center zote zimefungwa, zihakikishwe ya kwamba wale ambao wanafanya hii biashara wanaenda kwa mkulima, wananunua hiyo tunda kwa mti.
Na hiyo buroka ya barabara iondolewe. Hatumitaki. Hao ndio wanatuchokesa sana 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 sana, kwa sababu hao ndio wanaweka waizi.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba sheria au tukiangazia